Boss Dizo, tuambie nini hasa ambacho kimewasukuma EFM na kwa ujumla kuanzisha mashindano haya na nyinyi kuingia moja kwa moja kama wadhamini?
Na asante. BODABODA sisi naweza kusema ni kama samaki na maji. BODABODA sisi ni watu wetu. Toka tulipoanzisha kituo chetu cha EFM tumekuwa tunawatumia sana katika mambo yetu mbalimbali yakiwemo matamasha, zikiwemo bidhaa zetu mbalimbali. Tuliwahi kusambaza stika, wao ndio walikuwa watu wa kwanza kabisa kuwahusisha kwenye zoezi hilo, na kwa kweli waliweza kusambaza jina letu kwa ukubwa sana kuanzia mwaka 2014 kuja mbele. Mbali ya hivyo pia tumekuwa tunawatumia pia katika mambo mbalimbali ambayo yatakuwa yanaleta hamasa kwa jamii. Mambo yoyote ya kijamii tumekuwa tunawatumia katika kuwaweka mstari wa mbele, alimradi tu kufikisha ujumbe na kuleta amsha amsha maeneo mbalimbali. Na vile vile tumekuwa tunafanya nao kazi nyingi zile ambazo wao wamekuwa wakituomba kushirikiana nao. Tumekuwa tunawakubalia matukio mbalimbali ambayo walikuwa wao wakijaribu kuikaribia jamii au uwezeshaji wa aina yoyote ile. BODABODA tumekuwa tunashiriki nao. Mbali ya hivyo pia tumeweza kuwawezesha wao mara nyingi tu, hususan kupitia bidhaa yetu ama jambo letu la wese, mambo ya mafuta, tumekuwa tunawawezesha sana katika kila jambo ambalo tumekuwa tunalifanya. Hivyo walipokuja na jambo lao hili la mashindano haya ya mpira ama BODABODA Cup, sisi hatukusita kwa sababu ni watu wetu. Jambo la BODABODA, jambo lao ni jambo letu sisi. Kwa hiyo sisi kwa mikono miwili tukasema tutakwenda nao pamoja katika zoezi hili kuanzia mwanzo hadi mwisho.
Mheshimiwa Kitila Alexander Mkumbo, mbunge wa jimbo la Ubungo na waziri wa nchi ofisi ya Rais, mipango na uwekezaji, kama mgeni rasmi. Niko hapa tukiunga jitihada za vijana ambao kimsingi ni maafisa usafirishaji wakitumia BODABODA na bajaji. Tumekuwa nao siku zote kwenye maisha yao, na mimi kwa kuwa natoka kwenye ofisi ya mbunge ambaye ni mgeni rasmi, nawatambua sana hawa vijana. Wameamua kurasimisha shughuli yao na kwa sasa wamekuwa na moyo wao wa dhati kabisa kuhakikisha wanasapoti jitihada za serikali. Katika kusapoti mbali tu na usafirishaji, wameamua kufanya masuala ya michezo. Na leo tumekuja kuzindua michezo yao ya kimkoa ambayo yanafahamika kwa jina la Tigo Pesa BODABODA Mbungi Cup ama Mbungi la Kishua. Kwa hiyo hii ni jambo kubwa sana. Ni wajibu wetu kama viongozi, wawe viongozi wa serikali, viongozi wa chama kinachoshika dola, hata viongozi wa vyama vingine vya kisiasa. Ni vyema tukawaunga mkono hawa ndugu zetu. Hatua waliofikia ni kubwa sana. Lakini nimesema pale na nitaendelea kusema kuwasihi wenyewe. Nimewaelekeza wajitahidi kuwa smart. Wawe smart wenyewe kwa maana ya usafi wa kwao binafsi. BODABODA kama mnavyofahamu nyewe ndugu waandishi wa habari, BODABODA wengine wanakuwa rafu rafu kiasi ambacho mtu mwingine mwenye staha zake, mwenye heshima zake anashindwa. Sisi kama taifa Tanzania tunaamini usafiri wa BODABODA unatusaidia sana, unatufaa sana. Wakati mwingine kuna foleni kubwa, unataka kuwahi, inakulazimu uchukue BODABODA. Kwa vijana kama watakuwa waelewa, wakaenda kubadilika kama ambavyo nimesema, waishi kwenye falsafa za Mheshimiwa Rais wetu katika zile 4R pale kwenye mabadiliko, wajitahidi wabadilike, wawe smart. Na nikasema kabisa, japo wakafikiri masiara kwamba ifike mahali wachomekee kama Max Nzengeli.
Shukuru sana. Majina yangu naitwa ni Kamishna Msaidizi wa Jeshi la Polisi Pili Simon Misungwi, ni afisa mnazimu wa Kikosi cha Usalama Barabarani Tanzania. Kwa ndugu zetu hawa, kwanza nipongeze mashindano haya yaliyoandaliwa kwa ajili ya wenzetu hawa ambao ni wadau kwetu, watoa huduma ya usafirishaji, kwa maana madereva wa BODABODA, lakini pia bajaji pamoja na maguta. Hili ni jambo zuri, tunalipongeza sana. Lakini kwetu sisi tunachukulia kwamba hii ni fursa nzuri. Ni fursa nzuri kwetu kwa ajili ya kutoa elimu. Tutatumia nafasi hii kwa ajili ya kutoa elimu kwa sababu tunaamini watu kutii sheria hakuji kwa sababu ya kukamatana au kuadhibiana, lakini wakati mwingine kuna kuja kwa sababu ya kuwaelimisha, kwa maana ili waweze kubadilika mitizamo na maono yao. Wanapobadilika kifikra, manake watakuwa wanatii sheria pasipo kulazimishwa. Kwa hiyo kwetu sisi ni jukwaa letu la kutoa elimu kwao ili waweze kutii sheria na kuzingatia kanuni, taratibu na sheria zote zinazoongoza matumizi sahihi ya barabara.
Asante sana afande.
Asante sana.